Na polisi mjini Nakuru wanamtafuta mwanamume mmoja ambaye anashukiwa kumuua mke wake kutokana na mzozo wa kinyumbani na kisha kutoweka. Inaaminika kwamba Moses Leparan alihusika katika mauaji ya Martha Waithera ambaye mwili wake ulipatikana Jumanne asubuhi ukiwa na majeraha kwenye sehemu za siri na mdomoni. Haya yanajiri wakati polisi wanamtafuta mshukiwa mwingine ambaye anadaiwa kumfumania na kumdunga kisu mwanafunzi wa kidato cha nne baada ya kumpata chumbani mwake na mke wake. Mwanafunzi huyo aliaga dunia akipewa matibabu katika hospitali ya Nakuru Level 5. Mwanahabari wetu Siraju Rahman Abdullahi na mseto wa taarifa hizo za kusikitisha.
Biwi la simanzi limegubika eneo la Lakeview viungani vya kaunti ya Nakuru baada ya mwili wa mwanamke mwenye umri wa miaka 33 kupatikana ukiwa na majeraha sehemu nyeti na mdomoni chumbani kwake. Martha Waithera alikuwa akiishi na mume wake pamoja na watoto wake wawili. Mumewe sasa ni mshukiwa katika mauaji yake.
Hakuna magomvi nishaisikia. Juu msichana tumeishi na yeye, ni kazini yangu tumeishi na yeye. Yeye bwana ni kukuja alikujaga. Wakakaa hiyo miaka walikaa mpaka sasa jana vile tumesikia leo asubuhi.
Wapelelezi kutoka idara ya DCI wanaamini kuwa mumewe marehemu Moses Leparan, ambaye sasa yuko mafichoni, alihusika katika mauaji hayo ya usiku wa kuamkia leo.
So kwa sababu alitoroka, inaonyesha kwamba iko kitu alifanya na akamfungia ndani. Na kitu mbaya ni kwamba huyu mama ako na mtoto wa miezi 4 na kijana mwingine wa miaka 10. Na vile alifanya hiyo kitendo, alifanya hiyo kitendo hao watoto wakiwa ndani.
Zana iliyotumika katika mauaji hayo ikiwa bado haijapatikana. Tukisalia katika kaunti ya Nakuru, polisi wanamtafuta mwanaume mwingine aliyemfumania na kumdunga kisu mwanafunzi wa kidato cha nne kwa madai kwamba alikuwa akifanya ngono na mke wake. Mwathiriwa huyo Peter Obonyo aliye na umri wa miaka 19 ambaye ni mwanafunzi wa shule moja ya sekondari katika eneo la Olenguruone alipelekwa hospitali ya Nakuru Level 5 kufanyiwa matibabu, lakini akakata roho mapema hivi leo. Polisi wameanzisha msako wa kumtafuta mshukiwa katika mauaji ya mwanafunzi huyo. Siraju Rahman Abdullahi, KTN News.